Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewasimamisha kazi maafisa wawili waandamizi katika kaunti hiyo kufuatia kisa cha utupaji taka nje ya jengo la Stima Plaza la kampuni ya umeme nchini Kenya, Kenya Power. Akifika mbele ya kamati ya utawala na usalama wa ndani katika jengo la County Hall, Sakaja amelaani tukio hilo akisema lilikiuka sera na maadili ya kaunti ya Nairobi. Maafisa hao ambao hawakutajwa kwa majina wanadaiwa kuagiza kutupwa taka hizo. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amethibitisha kuwa uchunguzi wa jinai ulianzishwa kwa mara moja baada ya kisa hicho. Tukitamatisha ni kwamba mgonjwa wa pili wa Ebola, mtoto wa miaka 4, amefariki Uganda. Shirika la Afya Duniani limeweza kuthibitisha haya likinukuu Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Kifo hicho kinafikisha idadi ya kesi zilizoweza kuthibitishwa nchini Uganda kufikia 10. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki ilitangaza kuzuka kwa ugonjwa huo mwezi Januari baada ya kifo cha muuguzi mwanamume katika hospitali ya rufaa ya Mulago katika mji mkuu wa Kampala. Ofisi ya WHO ya Uganda ilichapisha taarifa kwamba Wizara ya Afya ya Uganda iliripoti kisa chingine cha Ebola katika hospitali ya Mulago cha mtoto wa miaka 4.5 ambaye aliaga dunia siku ya Jumanne. Na baada ya taarifa hiyo tanzia, mpenzi msikilizaji, ndipo napotia tamati mwa mukhtasari wa Dira, ikiwa zimekatika dakika 6 mwendo ikiwa ni mwendo wa saa 11. Jina langu ni Omar Khalfan.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea Iqra.